Ukitaka kujua ukweli ndugu,
nenda
ukaone kwenye vikao vya familia, kwenye mikutano ya jamii. Masikini wengi hawana hoja, masikini wengi hawasikilizwi. Ukitaka kujifunza kitu ndugu, nenda mahakamani. Masikini wengi wamefungwa.
Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake apewe. Japokuwa hana kitu, lakini haki yake apewe. Masikini naye ni mtu, lakini haki yake apewe. Japokuwa hana kitu, lakini haki yake apewe. Masikini huyo mama, tusimtenge, tusimnyanyase, tusidharau hoja zake.
Hekima, hekima, hekima ya masikini haisikilizwi na watu wengi. Busara, busara, busara ya masikini haisikilizwi na watu wengi. Maarifa, maoni, mawazo ya masikini hayasikilizwi na watu wengi.
Wengi wamekudharau mpendwa wangu, jamii wananzengo wamekudharau. Usilie, usikate tamaa, ipo siku yako tu ya kuinuliwa, ipo siku yako tu ya kuitwa mbarikiwa, ipo siku yako tu. Usiyatazame ya jana na ya leo yaliyekuumiza, yaliyekujeruhi, bali tazame kesho ya kunemeshwa, bali tazame kesho ya kunemeshwa. Mtazame Daudi alivyokuwa mtu wa chini, mtazame Daudi alivyodharauliwa, alikuwa mchunga kondoo wa mzee wa Yese, mtu asiyejulikana kwenye jamii yake. Lakini ulipofika wakati wa kuinuliwa, akawa mfalume, akawa mtawala. Nawe wakati ukifika, watakuita majina mengi, watakuita mbarikiwa, watakuita mfalme, watakuita mbunge, watakuita diwani, watakuita raisi, watakuita mwalimu. Yote hayo ni majina ya kubarikiwa, yote hayo ni majina ya kubarikiwa.
Hakuna, hakuna aliyeandikiwa zero, hakuna, hakuna aliyeandikiwa sifuri, hakuna, hakuna aliyebonyezewa kekundu, hakuna, hakuna aliyepigiwa pensi.
Hakuna, oh hakuna, hakuna, oh hakuna fungu la mtu
liko mikononi mwa Mungu,
hesabu ya mtu.
Moja wewe,
Nawe utabarikiwa.
Fungu la mtu
liko mikononi mwa Mungu,
hesabu za mtu mama
ziko mikononi mwa Mungu,
ipo siku moja tu
nawe.